Ya wazi tumenyimwa.
Mmenyimwa penalti?
Haujaona mpira kwa mwandishi?
Penalti ya wazi tumenyimwa ya kwake tu.
Bwana bwana.
Hawa wamekuja na matokeo yao.
Wewe kwako hivi mkumbushe.
Anakumbuka mwenyewe, sio nimkumbushe.
Matokeo gani?
Ya nani? Mpira hajakuona. Mpira hajaona. Mimi nikwambie kitu.
Mashabiki wa Simba walikuwa wameanza kunenepa, Walikuwa washaanza kunenepa, ndio maana
kubeba. hapa ndani kwa sababu ya mipango. Risasi muda mrefu sana.
Aliniambia hapa dakika kuanzia dakika 52 mpaka 64 walimiliki mpira hauchaonekana. Wamemiliki mpira kiasi tumemiliki kwa kutengeneza nafasi nyingi. Mwishoni kabisa mwana Chama alichokifanya pale.
Lakini kwa ukubwa wa timu yenu na ukubwa wa Simba ambayo ni timu ambayo imetoka kuunganika hivi karibuni. Lakini inaonekana kabisa kwamba imeonyesha competition kubwa sana kwamba inaenda kuwaogopesha sasa hata mkija kuonana baadaye.
Mwisho wa siku hii ni dabi na matokeo ya dabi kama unavyojua. Mwenye ubora leo, mwenye quality, mwenye kikosi, mwenye muunganiko ndo ameshinda mechi.
Unataka kuniambia kati yako wewe na Simba nani mwenye quality?
Yanga wana quality.
Yanga ana quality.
Ana quality kubwa sana.
Jamaa anasema hivi
Nenda kafuatilie takwimu Mpira ni mchezo wa wazi.
za mechi ya risasi.
Kafuatilie takwimu za Azam TV utaona. Tumemiliki mchezo, tumemiliki nafasi, tumetengeneza nafasi nyingi.
Mchezo wote nyuma wamemiliki mchezo. Leo manake wamekuja na mtu wao kaja na matokeo yake kwa hapo. Wanapitaga mageti. Waambie leo wamepewa matokeo. Sasa binafsi tumekubali ngao waende kucheza fainali na Azam.
Goli halali si halali?
Goli la offside.
Goli halali si halali?
Kama wasalisha. Kuna goli halali pale. Kuna goli halali pale. Nikwambie kitu. Sawa. Tukutane kwenye mashindano ya ligi. Kwenye ligi. Tukutane kwenye ligi. Kwenye ligi kwa
Mimi nitakuhakikishia wana Simba, cha kuambia wana Simba, safari hii wafanye kazi kweli kumtoa Azam nafasi ya pili. Yaani watumie nguvu kubwa sana. Kwa sababu nafasi ya pili mwaka huu ina competition kubwa sana. Nafasi ya kwanza inajulikana. Nafasi ya pili ndio kuna shida. Kwa sababu kule nasikia Azam amempiga mtu goli 5. Atamshusha? Atamshusha Azam.
Azam kafunga msimu uliopita. Kafunga mechi mbili tumefunga, kaangulia goli moja pointi moja. Sasa wewe
Kwenye ligi hii wa kwanza Yanga, wa pili gombania nene.
Performance ya leo bado sio cha kawaida sana. Kama unapaki basi mbele ya Simba hamna kitu. Bado kuna msimu leo kuongoza msimu ujao mapema sana, watukabidhi makombe yetu. Watukabidhi makombe yetu. Kwa sababu hii ni mtoano, watukabidhi makombe yetu.